Mbele ya Allah bishaiin, hautojikurubisha mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa kitu chochote, huwa ahabba ilaihi, ambacho Allah anachokipenda zaidi, min kalamihi, kuliko maneno yake. Kukithirisha kusoma Qur'an al-Karim, ndiyo Allama Ibn Uthaymeen ndio anasema ndiyo akbarul asbabi listiqamati alqalb, sababu kubwa ya kufanya hizi mioyo yetu inyooke, isimame, kuwa na istiqama, kuondosha yale maradhi ya moyo, kukithirisha sana kusoma kitabu cha Allah. Wangapi katika Waislamu ambao wana wirdi alyaumi fi qiraati alquran, ambao kila siku yeye anapata muda wa kuisoma Qur'ani? Wangapi hao? Bali Waislamu wana ratiba ya mambo mengi ambayo pengine hata hayawasaidii. Waweza kukuta Muislamu amerundika magazeti hivi toka miaka 5 iliyopita na anajisifia, bana, mimi nasoma magazeti yote kwa siku. Basi muulize wewe, kwa siku unasoma Qur'ani kiasi gani? Unasoma juzu moja au aya 5 au 10? Hasomi, labda ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi utapata salamatul qalb? Wangapi katika Waislamu hata anamfanyia hasadi ndugu yake? Kesi nyingi sasa hivi hususan ya mambo ya mirathi, unakuta mtu baba mmoja mama mmoja hawaongei kwa mali aliyochuma baba yao, wamekatana, hawazungumzi, pengine wanaswali msikiti mmoja, kwa sababu nyoyo bado zimeoza, hakuna nuru ya imani, hakuna nuru ya Qur'an. Kwa hiyo lazima ndugu zangu Waislamu tuelewe kwamba mambo ambayo yanayosababisha nyoyo zetu kutokuwa na istiqama, kusimama, ni irtikab almaasi, kuyapandilia maasi. Waislamu hawaogopi dhambi, baadhi ya waumini hawaogopi dhambi. Ndiyo Muislamu aweza akawa ameoa mke mmoja au wawili, bado ana vimada, anafanya zinaa, waliyadhu billah, na wala haoni tabu wala haoni shida kwamba yeye anawadhulumu familia yake, anamdhulumu mke wake, anawadhulumu watoto wake, na anatoa gharama kwa ukamilifu katika wale wanawake ambao ni baghaya, wahuni, na akaiacha familia yake kwa sababu hana nuru ya imani. Maradhi ya moyo yamemvuruga. Bali walikuwepo salaf as-salih, al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi amtolea mfano shekhe wake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kama ilivyokuja katika Madarij Salikin, asema sara al-ulama ala hadha an-nahj al-qawim, walikuwa wanawazuoni katika mstari huu ulionyooka. Hata qala Ibn al-Qayyim an shaykhihi, Ibn al-Qayyim mara nyingi akimtaja sana shekhe lake Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah rahmatan wasi'a, anasema kana ba'dhu ashabihi al-akabir yaqulu wadidtu anni li ashabi mithluhu li a'daihi, kwamba watu wakubwa wa zama zao akina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah walikuwa wanamtamani Sheikh al-Islam, anasema tunatamani nasi tungelikuwa mfano wa miamala anayoifanya Ibn Taymiyyah kwa wale maadui zake. Yani laitani uamilu ashabi kama yuamilu Ibn Taymiyyah a'daahu bil akhlaqi alhasana. Anatamani laiti na mimi ningiwafanyia muamala maadui zangu kama Ibn Taymiyyah al-Harrani anavyowafanyia muamala mzuri maadui zake. Anasema Ibn al-Qayyim, wama raaituhu yad'u ala ahadin minhum qat, sijawahi kumwona Sheikh al-Islam akimwombea dua mbaya hata adui yake ambaye alikuwa akimpiga vita. Wa kana yad'u lahum, alikuwa akiwaombea mambo ya kheri.
Wajitu yawman mubashira lahu bimauti akbar a'daihi. Anasema Ibn al-Qayyim, siku moja nilikuja kwa Sheikh al-Islam nikamwelezea, kumpa bishara tena kwa kufurahia kwamba mmoja ya maadui zake wakubwa amefariki, bali ndo alikuwa ana shari zaidi kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Anasema Ibn Qayyim, fanaharani, akanikemea, watanakara li, akabadilisha ile bashasha ya sura yake aliyokuwa nayo, bali anasema thumma qama min fawri ila baiti ahlihi fa'azzahum. Ibn al-Qayyim nia yake amfurahishe shekhe wake kwamba yule adui yako amekufa, lakini Ibn Taymiyyah akabadilika, sahibu sunna, jabal katika ilmu, bali ni a'lamu nnas katika zama zake. Anasema waqala inni lakum makanahu, alikwenda nyumbani kwa yule adui yake ambaye aliyefariki, akawaambia watu wake, mimi nipo katika nafasi yake. Wala yakunu amrun tahtajuna fihi, na wala hakuna jambo lolote ambalo nyinyi mtakuwa mnalihitaji, illa wasaadatukum, isipokuwa mimi nitakusaidieni. Wa nahwa dhalika min kalami rahimahullah. Ibn Qayyim anataja hayo, ni baadhi ya maneno ametaja katika Madariju as-Salikin. Kwa nini Sheikh al-Islam afanya haya? Ni kutokana na kusalimika kwa nyoyo zao. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma izz al-islam wal muslimin. Allahumma walli umurana khiyarana ولا تولي أمورنا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم اشف مرضاهم. اللهم ارحم موتاهم. اللهم ثبت أقدامهم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.